One Day Yes TV Online. Sisi.
Hapo tuko upande wa Alexander team na ni free kick bwana, na Follow Bugatti ndo amejipanga kupiga free kick hiyo. Twende kutazamia atapigaje kwenye hii dabi ya siku ya leo, mechi ya utani. Twende kama na hivyo. Bwana, check free kick hatari sana, amepiga nje, imetoka hiyo. Goalkeeper anakimbilia mpira na kurudisha ndani kwenye ball. Hapo tuko bado tuko pale pale. Yes. Kama unavyoona Isma Khan yupo ndani, yupo dimbani sasa ni hatari. Mwaga Sombe wanamgombolesha mchezaji Mwaga Sombe anatoka namba 9 kutoka upinzani kwenye timu ya Zanda Mwaga Sombe. Sema nini? Unaona ndio referee mwenyewe huyo, utaka muite Mama Zuu, yupo serious na yupo kazini. Mpira ndio umeanza sasa hivyo. Vani kashika mpira, anayefuata ni Giant OG. Isma Khan pande chuma anashika balo, bado mpira huko upande wa Zanda team. Ni hatari sana. Bwana, cheki monyama.
Kabumbu ndani anapeleka pale nani pale, anapeleka piga kwa juu vizuri, ila ni kwamba namna gani mpira umetoka. Firimbi tayari ishalia referee. Mpira kuelekea upande wa True Music Bana Ponga Family. Kuna namna gani amehususa pale, anachukua pale nani, nambari 6 mgongoni, anaanza fupi pale, anampa nani, twende ni timu Alexander, bado amemiliki mpira, nadumbukizwa kabisa mbele pale, nani yule pale wa kwanza, imekataliwa namna gani pale, twende nambari 7, kamkataa vizuri kabisa, namna gani amemshika, firimbi imelia kuelekea upande wa Bana Ponga Family. Kuna namna gani pale nguvu zimepinzana. Kuna sabu inafanyika hapa, sabu ya faster faster. Kuna sabu inafanyika hapa, hatujatambua anayetoka nani. Ya ni Wana Ponga Family wanafanya sabu ya mapema kabisa hapa, matokeo ikiwa ni 1-0, Wana Ponga akiwa ameongoza kwa goli 1.
Bwana, bado tuko pale pale, tunaona wanakwenda kubadilisha mchezaji ile kwenda kutoka. Bwana, bado ni dabi kali sana hii hapa na inazidi kunoga kama unavyoona. Ni faulu kwenda upande wa Bana Ponga Family.
Na mimi ndo nilikuwa nasumbua. Unajua nini? Huyu jamaa na mdomo, unaona? Huyu jamaa na mdomo sana, na kama na mdomo aonesha sasa kwa matendo.
Matendo yangu
sana pamoja na bodyguard wake hapa. Unaona?
Matendo nimefunga.
Huyu jamaa alifunga goal offside.
Mimi sijapewa hela.
Bwana, ni yawe yawi referee eti amepewa hela.
Ah, huyu jamaa.
Umepewa pesa hiyo.
Ule bodyguard wake. Ule bodyguard wake tu.
Unamudu kaka?
Oya. Nipisheni. Oya. Mniambie kama nilipewa hela. Mimi sicheza hii timu. Eh?
Umepewa 20,000 na upande wa Alexander tumeona 20,000 kwa kubali matokeo.
Na kwa nini umekuja na msafara wa Alexander team?
Alexander, kubali.
Ilikuwaje kaka?
Mimi sikukuja nao gari moja. Mimi nilikuja na gari moja.
Kweli.
Mimi nilikuja kwenye boda boda.
Amekuja na wachezaji wa Alexander tumeona kasi anapewa 20,000.
20,000. Jenti, mbona unataka kunisaliti?
Yaani mlikuwa na makubaliano gani na Giant hadi useme anataka kusaliti?
Huyu Jenti alikuwa akiumizana mimi na
Fanya vizuri Amos Kambi. Bwana vipi?
Poa.
Sasa kuna watu wanalalamika kuwa ameukaba vizuri sana. Unachukuliaje nini?
Unajua siku zote mtu hakosi maneno.
Yeah.
Swali ni maneno lakini boli mliona.
Yes. Ulifanya vizuri kabisa.
Kama mlivyoona mimi waga sifeli katika haya ndo mambo yangu. Sema tu utangazaji ni damu, ila mpira ni kipaji changu.
Yes, kati ya utangazaji na mpira, ipi unaopendeleaga sasa?
Of course utangazaji. Ila Ila mpira bana.
Marudio Jumapili.
Mpira ni kipaji changu kwa maana familia yangu wote ni wachezaji wa mpira. So niseme ni cha familia.
Yes. Sasa unawaambiaje Bana Ponga Family Jumapili?
Unajua Banaponga Family ni wepesi na Jumapili pia tutawapiga kwa maana cha kwanza tulikuwa na refa ambaye alikuwa yupo serious, ilikuwa ni comedy muda wote Mama Zu kama mnavyomjua.
Yes. Yeah.
Lakini msijali, Jumapili tutaweza kujua mbivu na mbichi, au sio?
Na mbili.
Yeah.
Yaani hakika mnatoboa si?
Mwanangu, wewe unahisi kuna mtu akunizuia pale? Ah, kwa ulivyowaona, niambie nani anaweza kunizuia?
Yaani yeah. Mimi kidogo mimi siwezi kuongea. Ila wewe ndio.
Lakini nafikiri mpira uliuona.
Yaani mwenyewe hapo hakuna ambaye ana uwezo wa kuzuia kabisa.
Kimuonekano nini na kama mchezaji.
Yeah.
Tena nimevaa ngapi? 10.
10 namba 10.
Bro, mimi sina gasho mbovu. Nafikiri mliona mpira wote mpaka sasa hivi nipo injury, mkono wangu umeteuka, mkono kushikia mic.
Yaani Jumapili yaani hapo hauwezekani upa kucheza.
Braza, uhakika nitafunga bandage hapa.
Yes.
Yeah. Nisubiri mwana kutondoke.
Na mchezaji gani ambaye umeona anakaba sana upande wa nani? Upande wa
Alikuwa na ule jamaa ule alikuwa amevalia wigi ule. Yule jamaa ni mchezaji yule.
alikuwa anakaba sana.
Kuna ule na wigi, ule ambaye alikuwa amevalia wigi, kuna ule namba 7 ule ni wachezaji ndio.
Alikukaba sana mpaka ukasemaje wewe mwenyewe moyoni mwako kukutana naye mara pili Jumapili?
Yeah, wale ni wepesi nasemaje?
Yeah.
Ule wa wigi ni mchezaji, sio eti kanikaba. Hakuna aliweza kunikaba kwa maana mimi nina nguvu, sema pumzi, lakini nina mbio tena na kasi.
Yes.
Speed 120.
Tutegemee nini hapo Jumapili?
Jumapili watakula 5.
Ase.
Yeah.
Bwana, ndio tumemaliza sasa, ndicho kama ndicho mitamboni. Alikuwa nyuma kamera Sake kama Sake, fanya kusubscribe kwa na comment ili kwanza kupata taarifa zetu zaidi yajayo inafurahisha zaidi.
One Day Yes TV Online. Sisi